Lakini kumbuka, Mungu amekupa huyo, amekupa huyo, unapaswa kumsamehe. Mwanzoni nilisema neno gumu kwamba hata kama ungemkuta yuko kifuani kwa mwanamke, ukamkuta yuko chini ya kifua cha mwanamume, mimi nakwambia unaweza ukamsamehe, unaweza ukamsamehe.
Lebomoja Family, Lebomoja Family Talks, Lebomoja Family. Karibu nyumbani, familia ya Lebomoja. Tunakutana hapa hapa, moyo na roho, yeah. Ndoa na familia, tunazungumza ukweli.
Jambo la pili ni upendo. Upendo, kipengele cha upendo, nafikiri katika masomo mengi ambayo tutapanda nayo jukwani, inawezekana kikawepo kila mara. Tutakuwa tu tunabadilisha kutoka upendo kona hii kwenda kona hii, maana upendo ni kitu kubwa. Kwa ukiwa na upendo utamsamehe mwenzi wako hata kama amekuumiza kiasi gani. Upendo, hata kama umeumizwa kiasi gani, utatoa tu msamaha. Nikusomee maandiko katika kitabu hiki hapa, 2 Korintho sura ile ya pili mstari wa 4 hadi ule wa 8. Sikiliza kwa makini. Biblia inasema hivi: maana katika dhiki nyingi na taabu ya moyo naliwaandikia kwa machozi mengi, si kwamba muhuzunishwe, bali mpate kujua upendo wangu nilio nao kwenu jinsi ulivyo mwingi. Lakini iwapo mtu amehuzunishwa, hakunihuzunisha mimi tu, bali kwa sehemu nisije nikalemea mno, amewahuzunisha ninyi nyote. Yamtosha mtu wa namna hii adhabu ile aliyopewa na walio wengi. Hata kinyume cha hayo, ni afadhali msamehe na kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi. Mstari wa 8. Kwa hiyo nawasihi kumthibitishia upendo wenu, kumuonyesha upendo wenu. Ukiwa na upendo, hata kama mtu amekukosa kiasi gani, utamsamehe. Ndani ya upendo iko nguvu ya ajabu sana. Kwa katika ndoa yenu mkiwa na upendo huu, utasamehe huyo mwenzi wako, haijalishi amekukosa kiasi gani, haijalishi amekuumiza kiasi gani. Hebu angalia mfano wa Yusufu. Sitasoma maandiko, lakini nikukumbushe tu katika kisa hiki katika Biblia, maisha ya Yusufu. Tunaona Yusufu miongoni mwa watoto wa mzee Yakobo. Tunaona vile ambavyo ndugu zake wanapanga njama mbaya kabisa ya kumuua ndugu yao wa damu. Kumuua kwa sababu gani? Alikuwa anapendwa na baba yake kwa tabia yake njema. Kwa hiyo alipowapelekea chakula kule polini, walipomwona kwa mbali wakasema, mnamwona jamani, mwana ndoto yule anakuja leo hapa, harudi, ni mwisho wa maisha yake, tuone hizo ndoto zake zitakuwaje. Wakataka kumuua kabisa. Baadaye wakamtupa kwenye nini? Kwenye birika ama kisima ambacho kilikuwa hakina maji. Na akiwa ako pale, Yuda miongoni mwa ndugu zake akatoa wazo kwamba jamani, tusimwage damu ya ndugu yetu, ni afadhali tufanye nini? Tumuuze kwa nani? Kwa hao Waishmaeli ambao wanakwenda Misri, wafanya biashara. Wakamuuza ndugu yao aende Misri, alafu akatunga uongo kwa baba yao kwamba mnyama mkali amemlalua. Unaweza ukaona. Lakini Yusufu, ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 45, ile sura ya 45 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza hadi wa 15, sisomi, utaona vile ambavyo Yusufu aliamua kuwasamehe. Kinachofanya Yusufu asamehe ni nguvu ya upendo.
iliyokuwa ndani yake. Ukiwa na upendo utamsamehe huyo mwenzi wako. Ni Mungu amekupa, yeye ni moja ya familia yako. Sasa mnataka kutengeneza familia yenu, na kupitia hiyo familia yumkini mtengeneze taifa. Kwa lazima hii misingi ya upendo iwepo kwenu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Efeso 5:28, vivyo hivyo imewapasa wanaume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Sikilize mwanamume unayenitazama pale, kwamba inakupasa kumpenda mkeo kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna mtu anayejichukia katika mwili wake hata sehemu yoyote. Unajipafyumu, unajipiga deki uso, mavazi ya thamani, unajipenda. Nataka uonekane una muonekano mzuri. Kwa hiyo nasema kwa kadiri unavyojipenda wewe mwanamume, imewapasa kumfanya nini? Kuwapenda wake zao. Ukimpenda mke wako kama unavyompenda, unavyojipenda mwenyewe, haitatokea kumpiga ise. Mimi nakwambia akikukosea utamsamehe. Hebu angalia, ulikuwa unatembea ghafla ukajikwaa, mguu unaotumia kutembea umekukwaa, umeanguka. Hivi utaukata huo mguu? Huwezi kukata. Unajipangusa, safari inaendelea. Mke wako ni sehemu yako, mnakuwa mwili mmoja. Kwa nini usimsamehe? Lazima uonyeshe upendo. Na kitabu kile cha Kolosai 3:13 na 14, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Zaidi ya hayo, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Wanandoa unayenisikiliza na unayenitazama, jifungeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Ukitaka umsamehe mwenzi wako huyo ambaye Mungu amekupa, hebu muangalia hivyo. Nahitaji kumpenda. Ukimpenda kama unavyojipenda mwenyewe utamsamehe. Vivyo hivyo na ninyi pia wanawake, ukimpenda mumeo kama unavyojipenda wewe, mimi nakwambia hata angefanya nini, hata angekuudhi, angekukosea kiasi gani, utamsamehe. Katika kitabu cha Rumi, je, nasemaje? Rumi 13 na mstari wa 8 na hadi ule wa 8 na wa 10, anasema msiuiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Pendo alimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Naona ukiwa na pendo huwezi kumfanyia huyo jirani yako, huyo mwenzi wako neno baya. Msiwiwe na mtu, yaani usiwe na, kama kuna kitu anakudai huyo mwenzi wako, huyo mume wako, ni upendo. Na kama kuna kitu anakudai wewe mwanamke unayenitazama na kunisikiliza, huyo mume wako ambaye Mungu amekupa ni upendo. Ukimpa upendo, umempa vyote. Unaweza ukampa, ukamnunulia gari, ukamjengea nyumba, ukampa pesa nyingi, lakini kama hakuna upendo bado hujampa upendo. Anahitaji cha kwanza upendo. Mungu kabla hajatubariki, hajatupa vitu, alichofanya cha kwanza alifanya nini? Alitupenda. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na upendo utajitoa kwa mwenzio. Upendo unajitoa. Ukimpenda mwenzi wako utajitoa, na ukijitoa utamsamehe hata kama kungekuwa na tatizo gani. Angalia kitabu cha Efeso ile sura ya 5 mstari ule wa 25. Anasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Mtu mwenye upendo anampenda huyo mwenzi wake atajitoa. Tatizo linakosekana kwako wewe, huna upendo, na kwa jinsi hiyo hujitoi kwake, na kwa jinsi hiyo huwezi kumsamehe. Lakini ukiwa na upendo pia hauishii pale. Upendo unakwenda hatua ya kujitoa, hata kama imekuwaje.
Kama Kristo alivyotupenda sisi, akafanya nini? Akajitoa. Hivyo na sisi lazima tuonyeshe upendo kwa wenzi wetu, alafu tujitoe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa lazima tuenende katika hali ya nini? Ya upendo. Kila mmoja ampende mwenzi wake na kujitoa kama vile ambavyo Kristo Yesu amefanya. Katika kitabu hicho cha Efeso hicho hicho 5 na mstari wa 2 anasema mwenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa ajili kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kwa Kristo alitupenda akajitoa. Bwana anasema na sisi twenende kama Kristo. Ndoa yenu enyi wanandoa, mwenende kama upendo wa Kristo ulivyo. Wewe ambaye unasema sitamsamehe mwenzangu, elewa wewe kwamba Kristo alikusamehe. Sikiliza mwanamke unayenisikiliza, mwanaume unayenisikiliza, unasema hata sasa naposema na wewe kuna hali sio nzuri kwenye familia yenu. Naingia kwako leo pale nyumbani, chumbani kwako kule ndani, naingia kwako, ina maneno ya Mungu, inamleta Yesu Kristo ambaye alikusamehe. Anataka na wewe umpende huyo mwenzi wako na umsamehe. Jina la Bwana libarikiwe sana. 1 Petro 4:8 inasema zaidi ya hayo iweni na bidii kubwa. Naona ni 1 Petro 4:8. Zaidi ya hayo yote, zaidi ya yote iweni na bidii kubwa katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. Zaidi ya mambo yote alivyokukosea, vile amekuudhi, amekuumiza, fanya bidii katika upendo, fanya bidii kumpenda, kwa sababu upendo peke yake ndio unaositiri, unaofunika makosa yote ni upendo. Lakini ukiuondoa upendo, huwezi ukamsamehe mtu, unaona dhambi, unaona makosa yote aliyonayo. Lakini ukimpenda, upendo unafunika, unakuwa huoni dhambi, unaona upendo, unaona msamaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kumpenda mwenzi wako ni jambo la kufanya kwa bidii kubwa. Natambua jinsi ilivyo vigumu, kama nilivyosema, kumpenda mtu aliyekujeruhi na kukuumiza pakubwa, sio jambo dogo, ni lazima ufanye kwa bidii. Kwa hiyo tambua kwamba ni upendo pekee unaweza kustiri wingi wa dhambi. Hata kama dhambi ni nyingi kiasi gani, upendo unaifunika hiyo dhambi. Hata kama kuna kosa gani, lazima upendo ukiwepo inaondoa hiyo kosa kabisa kabisa kabisa. Jambo la tatu ni ili uweze kusamehe, kunyenyekeana ama unyenyekevu. Usipokuwa na kunyenyekea ndani yako, huwezi ukamsamehe mtu. Lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu, na unyenyekevu ni tabia ya Mungu mwenyewe. Kwa ukiwa mnyenyekevu utamsamehe mwenzi wako. Watu wengi hawasamei ni kwa sababu ndani yao hakuna unyenyekevu. Liko tatizo la wanandoa wengi. Ukiona hautoi msamaha, elewa kwamba ndani yako hakuna unyenyekevu. Na kitabu cha Efeso 5:21 nasema hivi, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Kwa unyenyekevu ni kwa watu wote, sio kwa mwanamke peke yake, watu wote, mume na mke. Hali mkinyenyekeana, mkiishi wanandoa maisha ya kunyenyekeana, mtasameheana. Tatizo ni kwamba watu wanaishi nje ya neno la Mungu. Tukiishi nje ya neno la Mungu, tukaishi sawa na dunia inavyotaka, hatuwezi kusameheana hata kidogo. Lakini tukiishi ndani ya neno la Mungu, mimi nakwambia inawezekana, kwa sababu kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Je, yaliyo magumu Kwa wanadamu yawe magumu na kwa Mungu hapana. Kwa Mungu hakuna lililo gumu. Kwa wanandoa na washauri kwamba jifunzeni wote kunyenyekeana. Mnyenyekeane katika nini? Katika kicho cha Kristo. Ndani ya Kristo ndiko kunapatikana ufumbuzi. Kwa hiyo huwezi kumsamehe mwenzi wako, lazima kwanza ndani yako awepo nani? Awepo Mungu. Ndani yako awepo Mungu, ndiye anayefanya huyu mtu aweze kutoa msamaha. Katika kitabu kile cha Isaya, Isaya 57 mstari wa 15. Isaya 57 mstari wa 15 nasema hivi: maana yeye aliyetubu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliyetubu, pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu, kuifufua mioyo yao waliotubu. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba Mungu ni ana tabia hii, anawapa watu unyenyekevu. Na Yesu alisema katika kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 29, akasema kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Kwa kumbe unyenyekevu ni tabia ya Yesu mwenyewe. Nataka umsamehe mwenzi wako, jifunze kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni kwa watu wote, wote tunataka kunyenyekeana. Mnyenyekeane, jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wale ambao na nini, wana kiburi. Kwa ukitaka umpendeze Mungu, kwanza jifunze kuwa na unyenyekevu. Nataka nikuonyeshe sasa faida ya kumsamehe, faida ya kusamehe. Kuna faida gani basi kusamehe? Nikulete hapo faida ya kusamehe. Iko faida unapomsamehe. Nitakuletea hapa mbili tu kwa leo. Jambo la kwanza, ukiwasamehe watu ama ukimsamehe mwenzi wako, na wewe utasamehewa na Mungu. Kwa faida ya kumsamehe mwenzi wako, unatoa mlango na wewe kusamehewa. Kama wewe haumsamehi mwenzi wako, naye utasamehewa. Kwa hiyo unakuwa umejifungia mwenyewe. Katika Mathayo 6, maandiko yale tunayaona, anasema hivi, Mathayo 6 na ule mstari wa 14, anasema hivi, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Wewe kama utamsamehe huyo mwenzi wako, huyo mume wako, haijalishi amekutenda nini, haijalishi tabia zake ni ngumu, lakini kumbuka Mungu amekupa huyo, amekupa huyo, unapaswa kumsamehe. Mwanzoni nilisema neno gumu kwamba hata kama ungemkuta yuko kifuani kwa mwanamke, ukamkuta yuko chini ya kifua cha mwanamume, mimi nakwambia unaweza ukamsamehe, unaweza ukamsamehe. Hausamehi, basi na wewe ujue hautasamehe. Hii ndiyo karakana, sawa kabisa. Kwa hiyo msamaha nini? Msamaha ni kuachilia. Unapomsamehe mtu unakuwa umeachilia, umeachilia. Katika kitabu cha Mika nasema hivi, Mika 7:18, Mika 7:18, ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuachilia kosa la watu wako, kosa la watu wa urithi wake, urithi wake walioasi. Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Kwa hiyo kutoa msamaha kunaendana na kuachilia. Unaachilia yote, huhesabu tena maovu. Achilia kila kitu. Katika kitabu cha Warumi 3:25 nasema, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho Kwa njia ya imani katika damu yake, kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo sisi Mungu alichofanya, alifanya nini? Aliachilia dhambi zetu, aliachilia, akatusamehe, akaachilia kila kitu. Usema kwamba nimekusamehe lakini sitakusahau. Hii sio Biblia. Haya ni maneno ya kibinadamu. Yaani nimekusamehe lakini sitakusahau. Sasa umesamehe kweli? Wewe hujasamehe bwana. Lakini kusamehe na kuachilia. Nasema kwamba Mungu anapotusamehe sisi dhambi zetu huwa anazitupa kisogoni. Andiko linasema wala hawezi kuzikumbuka tena. Andiko lingine linasema kwamba anazitupa dhambi zetu kwenye vilindi vya bahari. Nani atazifuata tena huko akazichukua? Huyu ndiye Mungu. Kwa hiyo kusamehe kunaenda na nini? Na kuachilia. Jambo la pili, faida ya pili, baada ya kuwa kwamba ukisamehe na wewe utasamehewa, unapokea hiyo na wewe kusamehewa. Faida ya pili tunaona ni kwamba ni kumtoa mtu katika huzuni yake ipitayo kiasi. Unapomsamehe mtu ni unamtoa katika huzuni. Unajua mtu anapokuwa amekosa ni mwenye huzuni. Huzuni imemsonga, amefanya jambo baya kabisa. Daudi alipomkosa Mungu alihitaji kusamehewa. Aliposamehewa alichangamka. Kwa hiyo unapomsamehe mtu, faida yake ni kumtoa katika huzuni yake ipitayo kiasi. Kwa hiyo wanandoa, kama sitasoma hilo andiko, hebu angalia hichi vifungo ambavyo viko kwenye ndoa. Kwa hiyo kiasi gani hamjasameheana? Kwa hiyo elewa vile ambavyo nini mwenzi wako huyo yuko katika nini? Yuko katika huzuni ipitayo kiasi. Na huzuni inapopita kiasi inatengeneza madhara. Yumkini magonjwa mengi tunayaona leo, chanzo chake ni hizo huzuni zinazopita kiasi ndani ya mioyo. Kumbe zinaondolewa tu kwa msamaha. Angalia maandiko ya kitabu kile cha 2 Korintho 2:7. 2 Korintho 2:7. Anasema hivi, hata kinyume cha hayo ni afadhali mumsamehe kwa kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi. Hata kinyume cha hayo nini? Ni afadhali umsamehe huyo mwenzi wako. Msamehe huyo mwenzi wako. Mwanaume, msamehe huyo mke wako, hata kama kuna kitu amekukosa miaka mingi iliyopita, umemfanya amekuwa na huzuni, na kwa jinsi hiyo hawezi kuwa na high performance, hawezi kuwa na viwango vizuri na ufanisi mzuri hata katika eneo la kutoa tunda la mzabibu. Ni vinatokana na kutokusamehewa. Huyu mwanamke ama huyu mwanamume hawezi kuwa katika hali njema, maana ana nini? Ana huzuni ipitayo. Kwa hiyo anasema kwamba ni afadhali mtu kama huyu umsamehe na kumfariji. Si kumsamehe tu, lakini mpe maneno ya kumfariji. Muonyeshe kwamba wewe ni mtu wa thamani kwangu. Natambua bila ya wewe maisha yangu yasingekuwa hapa. Natambua bila wewe siwezi nikasonga. Wewe ni mtu ambaye ni wa thamani katika maisha yangu. Mfariji, mwambie Mungu anakupenda. Yote yaliyopita sahau. Na leo nataka tuanzishe ukurasa mpya. Mungu yuko ndani yangu. Nataka nikwambie kwamba yale yote umenitenda sitakumbuka jambo lote. Kuanzia sasa nasahau. Mfariji, msamehe na nini? Na kumfariji ili asije nini? Akamezwa katika huzuni ipitayo kiasi. Huzuni ipitayo kiasi inafanya nini? Inamezwa. Watu wanamezwa na huzuni. Mtu kama huyu, kumbe unapomsamehe unamtoa kwenye mdomo wa huzuni, kwenye tumbo la huzuni. Watu wengi wanandoa pole wako kwenye nini? Kwenye matumbo ya huzuni. Kuna tumbo la huzuni limemeza nini? Wanandoa wengi. Katika karakana hii naposema na wewe, kwamba hebu msamehe mwenzi wako. Njia pekee ya kumtoa kwenye tumbo la huzuni ni kumsamehe. Haijalishi amefanya nini, msamehe, msamehe. Katika maandiko yanasema hivi, mtu akitenda dhambi huwa katika huzuni yake ipitayo kiasi. Hivyo ndiyo maana hufikia hata hatua ya nini, ya kujinyonga. Hivyo mtu kama huyu anahitaji kusamehewa na kuthibitishiwa upendo. Mtu anapokuwa kwenye huzuni, watu wengi wanaojinyonga, kama sijasoma lilo andiko hapo, kwamba yuko tayari hata kwenda kujinyonga, maana anaona maisha hayana maana, anaona ndoa haina maana. Hata kama alikuwa na mke wake ni mzuri kiasi gani, mume wake ni mzuri kiasi gani, mimi nakwambia akiwa na huzuni anaona hayana maana maisha tena, hata kama akiwa na fedha kiasi gani. Ndio maana watu wanakwenda wanajinyonga. Kumbe wanakosa nini? Wanakosa kupewa maneno mazuri ya kuambia kwamba nimekusamehe. Paulo anatusii, anatuomba tuthibitishe upendo kwa wenzi wetu. Thibitisheni upendo. Kabla sijamalizia, nikuletee madhara ya kutokusamehe. Tumeona faida ya kusamehe, lakini pia kuna madhara ya kutokusamehe. Unapokosa kumsamehe mwenzi wako kuna madhara. Kama kuna faida, pia kuna madhara. Kwa nini uwe na madhara? Kupitia karakana hii hapa, mtumishi wa Mungu, Bwana ameniamini. Ukisikiliza maneno haya utabadilisha mtazamo wako. Ndoa yenu haitakuwa vile imekuwa. Hayo matumbo yaliyomeza mwenzi wako leo yanakwenda kumtapika kupitia neno la msamaha. Kwa hiyo madhara yapo pia unapoacha kusamehe. Kuna mambo mawili pia. Jambo la kwanza, madhara la kwanza ni kumpa shetani kuwashinda. Unapokosa kusamehe, unatoa mlango wa shetani kuwashinda. Ndoa nyingi zimeshindwa, kumbe wanamlaumu shetani, kumbe wao wenyewe. Shetani, ndugu zangu, haingii kwa nguvu. Shetani anategemea wewe. Shetani anatumia ushawishi, hiari yenu, ili aweze kuwaingia. Kwa hiyo kumbe tunaona hapa, unapokosa kusamehe mnafungua mlango wa shetani kuwashinda. Na Biblia inasema kwamba tusimpe ibilisi nafasi. Kwa nini mwanandoa umpe ibilisi nafasi? Angalia maandiko 2 Wakorintho 10:11. Napokosa kumsamehe mwenzio ni kumpa shetani kuwashinda. 2 Korintho 2:11 hadi 10 hadi 11. Anasema hivi, lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele ya Kristo. 11. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikara zake. Kwa kumbe kama unakosa kutoa msamaha, unaitengeneza ndoa yenu kumezwa na shetani. Hamwezi kushinda hata kidogo. Lakini ukimsamehe mwenzi wako, mnaleta ushindi kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo mwanandoa unanisikiliza, hebu msamehe mwenzi wako ili mweze kumshinda huyo shetani katika familia yenu na katika ndoa yenu. Toa msamaha na Mungu atakusaidia. Jambo la pili, madhara ya pili, napokosa kutoa msamaha, dhara la pili ni nawe hautasamehewa na Baba Mungu. Kama wewe hausamehi, basi na wewe hautasamehewa. Tuliona andiko hilo kwenye kitabu kile cha moja cha Mathayo 6:15. Anasema hivi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo madhara ya kutokusamehe mtu mwingine, Unajifungia mwenyewe. Elewa kwamba na wewe hautasamehewa. Kwa hiyo inakuwa hivi, mwenzio yuko kwenye tundu, kwenye tumbo la nini? La huzuni ipitayo kiasi, na wewe hutaki kumsamehe, na wewe pia unaingia kwenye kifungo kile kile. Kwa hiyo ni bora ukamsamehe ili na wewe uweze kusamehewa. Wapenzi wanandoa, katika karakana hii ya ndoa tunajikita kuangalia juu ya jambo la msamaha. Ni jambo nyeti sana, na nimekuonyesha kwa uzuri mambo matatu ili uweze kusamehe. Tukasema kwamba lazima uwe na huruma, jambo la kwanza. Jambo la pili tukasema lazima uwe na upendo, na jambo la tatu tukasema lazima uwe na nini? Uwe mnyenyekevu, kunyenyekeana. Mambo yatakufanya wewe uweze kutoa msamaha. Lakini nikakuleta kukuonyesha faida za msamaha na nikakuonyesha madhara ya kutokusamehe. Kwa hiyo una uchaguzi kuchagua nini cha kufanya, lakini nimekuonyesha njia iliyo bora kwamba chagua kumsamehe mwenzi wako. Hapo ulipo, haijalishi una mambo gani umeyakusanya, alikutendea miaka 10, miaka 7 iliyopita, miaka 20 iliyopita, tangu mmeoana umeorodhesha mabaya yake mengi. Nakwambia Biblia inasema kwamba upendo hauhesabu mabaya. Ukimpenda leo utakwenda kufuta kabisa hayo yote aliyokukosea, alafu utamsamehe na utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo siku ya leo nimekuja kwako kuambia ya kwamba unahitaji kutoa msamaha. Msamaha ni jambo la Mungu. Msamaha ni kibiblia. Ona, kama Mungu asingetusamehe sisi tusingekuwa hapa leo, angekwisha kutuangamiza. Lakini kwa sababu Mungu ni wa msamaha, ndio maana sisi leo tuko hapa. Kwa hiyo mpenzi mwanandoa ambaye umenisikiliza popote pale ulipo na ambaye umenitazama katika muda huu hapa, kama kuna jambo ningesema na wewe ni kuhusiana na msamaha. Ninyi wanandoa, fungua moyo wako, msamehe huyo mwenzi wako na Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Nitakaribisha sasa ukiwa na swali ambalo ungependa kuuliza katika somo hili, na Mungu mwema atatusaidia ili tutoke hapo twende katika eneo zuri ambalo Mungu anatutaka tuweze kuwako. Mungu awabariki sana. Karibu kwa maswali.
Ndoa na familia, tunazungumza ukweli. Hapa ni mahali pazuri pa kujifunza pamoja. Hapa ni mahali pazuri pa kujifunza pamoja.